Jina naitwa Teo Valerian, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani au matajiri wa Kaskazini. Tunashukuru sana kwa kuwepo siku ya leo maeneo haya. Nashukuru waandishi wa habari kwa kuungana nasi siku ya leo na kuitikia wito wa Simba Burudani kuwepo hapa kuelezana mambo machache. Kwanza ni kuishukuru klabu yetu ya Simba kufanikisha uchaguzi mkuu wa wanachama, na tunashukuru wanachama wote ambao wamejitokeza na mambo yote ambayo yalitokea. Sisi kama wanachama tunashukuru na uchaguzi umeisha salama. Nia ni kuijenga klabu yetu na kuendelea mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya tawi la Simba Burudani tunashukuru kwa yote ambayo yamefanyika kwenye uchaguzi na yote ambayo kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunashukuru, lakini tunashukuru kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu inavyoendelea na mipango mbalimbali ambayo iko. Leo ndugu waandishi wa habari na wapenzi wa klabu ya Simba na wana Simba Burudani, tumefika hapa kwa tulioalika kwa ajili ya mkutano huu kwa ajili ya kuzungumza machache ambao kuifahamu zaidi Simba Burudani. Kama mnavyojua, Simba Burudani ni tawi ambalo ni changa lakini limeendelea kukua na kuhakikisha kwamba linatimiza malengo na kazi ya mshabiki na kazi ya wanachama ndani ya klabu ya Simba kwa mujibu wa ibara ya katiba ya Simba, ibara ya 40 ambayo inazungumzia malengo ya kuwa na matawi ya Simba. Kwa hiyo Simba Burudani ni tawi mojawapo ambalo limekuwa likisapoti harakati na mipango ya klabu ya Simba iweze kufanikiwa kwa kuhakikisha kwamba tunaisupport klabu yetu kwa vitendo, kwa maneno. Tunaposema Simba Burudani, tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema Simba yetu, burudani yetu. Hiyo slogan ambayo tunaitumia kule Simba Burudani. Simba Burudani inapatikana kule Arusha, ndio makao makuu, lakini Simba Burudani ina wanachama Tanzania nzima na nje ya nchi. Kwa Tanzania wanachama wa Simba Burudani wanapatikana takriban mikoa 19 ina wanachama. Tukizungumzia hapa Dar es Salaam tuna wanachama zaidi ya 40 wanafika sasa na wanaendelea kujiunga. Tuna wanachama nje ya nchi ambao wanatoka sehemu mbalimbali, Marekani, tuna wanachama Uswizi, tuna wanachama UK Uingereza, tuna wanachama Botswana. Nadhani mlituona Botswana Simba Burudani, ambao Mpenje anaulizia Simba Burudani hawa ni wa wapi? Ndo sisi ambao unatuzungumza. Tulianza kuisupport club kwa kwenda nje na kusafiri kwenda Botswana kuhakikisha kwamba tunaisupport club yetu, kwa sababu tulikuwa tuna target mbali na kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu kwa sisi kama wanachama au mashabiki wa klabu. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo kubwa tumekuwa nalo siku ya leo kuwaeleza ukubwa wa Simba Burudani. Kwa hiyo kwa mwaka huu au kwa jambo ambalo tumefanya tuwepo hapa ni kuwaambia tu wanachama wa klabu ya Simba wale ambao wanataka kuendelea kujiunga na tawi la Simba Burudani, fursa ziko wazi na tunawakaribisha sana. Ni tawi ambalo lina malengo makubwa, ni tawi ambalo lina wanachama ambao wako serious kuisupport klabu yao kwa vitendo, kwa namna zozote. Na mipango ambayo tukizungumzia Simba Burudani ni mipango ambayo ni mikubwa, ambayo inahakikisha kwamba Simba kupitia matawi yake, ambao nguvu ya klabu ya Simba inatokana na matawi yanavyofanya, wanachama wanavyosapoti, ndicho ambacho kitu ambacho kinategemewa na klabu. Pasipo sisi mashabiki kufanya wajibu wetu au ile sehemu yetu kama si mashabiki, hatutaweza kufika mbali. Kwa hiyo tunawahimiza wanachama ambao wanapatikana Dar es Salaam. Kama leo unaona Simba Burudani iko Dar es Salaam, na leo baada ya mazungumzo haya tutakuwa tunatambulisha msemaji wetu rasmi wa Simba Burudani. Kwa hiyo Simba Burudani mafanikio tumekuwa nayo ni mengi, na kubwa ambalo tumeweza kufanikisha mwaka huu, Simba Burudani imeweza kuwa na kampuni. Mashabiki tunapowakusanya katika sehemu mbalimbali, sio tu kushabikia, lakini na wao kupitia ule umoja wao wafaidike, waweze kujiinua kiuchumi, kijamii, katika nyanja zote za kusaidiana. Kwa hiyo sisi tumeenda mbele zaidi, tumeenda beyond ya mambo ambayo labda watu wanafikiria matawi ni kusafiri tu, kufanya nini, lakini kupitia ule umoja wetu, kupitia kukutanika kwetu, kuna tusaidiaje sisi binafsi. Mimi napokuwa na mwanachama mwenzangu, mimi napokuwa na mtu mwenzangu kwenye tawi, anasaidia nini kwenye maisha yangu?
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumekuwa nacho, tukafikiria kuwa na kampuni. Yalikuwa ni mawazo yetu ambayo tulikuwa nayo tulipokuwa na mkutano mkuu wa Simba Burudani mwaka jana, na mkutano huo tulipanga tufungue kampuni ambao tunaweza kufanya biashara, kununua vitu vyetu, kufanya mambo makubwa. Huo ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo sisi vision ambayo Simba ilionao katika uwekezaji mkubwa, na sisi tawi letu tulikuwa na malengo hayo muda mrefu. Kwa hiyo tumefanikisha kuwa na kampuni. Kwa hiyo Simba Burudani kwa sasa hivi ina kampuni, ni tawi naweza nikasema la kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuwa na kampuni. Yaani tunapozungumzia, msemaji atakuja kuzungumzia sana, ni tawi ambalo lina TIN number, ni tawi ambalo linalipa kodi serikalini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikisha kuwa na kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Simba Burudani Investment Limited. Ni kampuni ambayo itafanya biashara zaidi ya 35. Na jambo la kwanza tutakuwa nalo, tumeanza na mradi wa usafirishaji. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu tuwe na chuma kipya cha Simba Burudani. Tunaposafiri kwenda mahali popote, hatutaki kuombaomba madoni. Simba sio ya kuombaomba. Wana Simba ni matajiri. Ndio maana sisi Simba Burudani tunajiita most valuable fans, mashabiki wa gharama. Kwa hiyo na mimi unapomuona shabiki au mwanachama wote wa Simba Burudani ni shabiki la gharama. So shabiki wa yaoya, so shabiki twende lia sijui nini. No, ni mashabiki ambao wanajielewa. Ndio maana tumeweza kuwa na hiyo kampuni ambayo ndio maana tunawaalika wanachama wa Simba, tunawaalika wale ambao wanataka kuwa matawi ambao ni serious, kuunganisha nguvu. Lengo ni kusupport club yetu. Tunapokuwa na kampuni kama hii ikazalisha vitu, leo hii sisi Simba Burudani tunaweza tukasema tunalipa mshahara wa mchezaji mmoja. Ndio kazi yetu na ndio malengo yetu. Leo Simba inasafiri inakuja Arusha, tunawaambia msije na usafiri kwa sababu usafiri upo pale. Hayo ndio malengo ambayo sisi tulionayo. Ndio tunataka kutengeneza thamani ya mshabiki, kwamba thamani ya matawi. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tujitambue. Hatusubiri hata klabu ituambie, kwa sababu sisi tunajua wajibu wetu kwamba tunajitengenezea thamani sisi kama sisi. Kwa hiyo ndio maana tumewasisitiza wale wanachama wanaopenda wako serious. Tunasisitiza wale ambao wako serious kuisupport club yao wajiunge na Simba Burudani. Ni rahisi tu, ukipita kwenye mitandao yetu, ukiwasiliana na sisi kupitia akaunti zetu za Simba Burudani, unaweza kupata maelekezo moja kwa moja na taratibu mbalimbali za kujiunga Simba Burudani. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa tulilonalo, na kutokana na ukubwa huo sasa wa mambo ambayo tuko nayo, makao makuu yako Arusha, lakini habari nyingi na mambo mengi yapo hapa mjini. Kwa hiyo tumeona kutokana na ukubwa wa klabu yetu, ukubwa wa tawi letu jinsi lilivyo, tumepaswa kuwa na msemaji naye ambaye ni mkubwa, mwenye vinasaba na klabu ya Simba. Na leo hii tutamtambulisha. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa, lakini Simba Burudani na plani kubwa ya kuongeza wanachama wengi. Tukiwa tunasema tunaenda kama tulivyoenda Botswana, tunahitaji sisi kama Simba Burudani tu sio tunaenda mikoani, tunahitaji kwenda Uganda. Kama tulifika Botswana, hatuhitaji kwamba tutafute kundi basi moja ndo liende labda Uganda labda au liende sehemu nyingine. Tunahitaji matawi yavuke boda huko, yawe na nguvu mpaka klabu, hata wachezaji wakiwa uwanjani waone kama mashabiki wana mawazo makubwa ya namna hii, sisi tusichezee brand ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekiazimia na tukaona sasa tuwaeleze Watanzania, tuwaeleze wanaoipenda Simba yao, wasiipende Simba yao tu kwenye mabanda umiza, wasiipende Simba yao kwa kulalamika, wasipende Simba yao tu kwa kufurahia mpira umechezwa mkubwa kama jana, mpira kubwa, mpira Dubenga ambao limechezwa, wasifurahie tu, wajue kwamba zile ni fedha, zile nini. Kwa hiyo zinahitaji support ya wanachama ambao ndio mali yao, ndio mali yao. Watu wote wataondoka Simba, lakini wanachama, mashabiki na wanachama bado watabaki. Kama tunaamini wachezaji wanaweza kwenda sehemu nyingine, lakini wanachama still wanabaki kuendelea kuisupport club yao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo makubwa, na tunaamini kwamba kupitia nyinyi waandishi wa habari, kupitia watu wanaoipenda klabu yao, wataendelea kuwaambia ukubwa wa klabu ya Simba na kuhakikisha kujiandaa kuwa watu ambao wanachangia gharama za klabu ya Simba.